Tuelekee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini, ambako serikali imeanza shughuli ya kuwahamasisha wakazi kuhusu ugonjwa wa Ebola, wakiwafikia waumini makanisani wakiwa na matumaini kwamba ujumbe huo utawafikia watu wengi na kunakili mafanikio katika vita dhidi ya Ebola. Maafisa vile vile wanatoa chanjo kwa watu wanaoaminika kuwakaribia walioambukizwa Ebola, anavyoripoti mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msimamizi anayehusika na juhudi za kupambana na Ebola hapa jijini imeanza hamasa katika sehemu mbalimbali ikiwemo kanisani, kwani makanisa ndiyo inawapokea watu wengi.
Yes, I think it is very important.
Nafikiri ni muhimu sana kukutana na wachungaji kwa sababu katika nchi zetu na jamii za Kiafrika wachungaji ni watu muhimu sana kwa sababu watu wengi huenda kuwaona wao wakiwa na matatizo.
Go and to meet with the pastors, with the priests, with the churches, because in our
Mapasta na waumini wote kwa sasa wa madhehebu mbalimbali wamekubali kwamba kwa sasa watu wote lazima waunge juhudi pamoja kwa kuweza kupambana na Ebola, kwa sababu maombi ama sala haziwezi kuponya Ebola, kwani ni ugonjwa hatari.
Ni muda wa sisi sote kuamuka, kujiunga pamoja, na pamoja tunaweza na serikali ya Kongo na wapatna tunaweza kumaliza Ebola kwa miezi 3, hata kwa miezi moja.
Hapa tuko katika kanisa la Emmanuel linalopatikana katika mji wa Goma, ambako Wakristo wanahamasishwa kuhusiana na ugonjwa wa Ebola ambao umewaua watu zaidi ya 1800 na wengine zaidi ya 2500 kuambukizwa na ugonjwa wa Ebola. Hivi sasa kukiwa visa viwili vya wagonjwa wa Ebola katika mji wa Goma, lakini wengine wakipatikana bado hawakukuwa na Ebola.
Ebola inapogunduliwa mapema, una bahati yote ya kupona. Ebola inatunzwa, kuna watu wanapona kwa Ebola.
Mbali na hayo, Wizara ya Afya pamoja na WHO inaendelea kuwapa chanjo wafanyakazi wa afya na vile watu wanaoshukiwa kuwa waliwagusa wagonjwa wa Ebola katika mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini siku zilizopita. Hadi sasa watu wawili ambao wako mikononi mwa madaktari waliokuwa na Ebola, ikiwa mama na mtoto, wanaendelea katika hali nzuri katika mji wa Goma ambako wanaendelea kupata matibabu, lakini vile vile watu 18 wakiwa katika uangalizi wa madaktari ila wakiwa si wagonjwa wa Ebola na huenda wakati wowote kuachiliwa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.